شيء فاعلا ما يريد بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
خالقا كل شيء فاعلا
ما يريد
بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
من حبك يا مليكي ألا فهبني مزيد، أنا عشت روحي وقلبي فالعيش معك سعيد، فإن تكلم شعري بدوت فيه فريد، وكل خوفي وهمي أن أغدو عنك بعيد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Jambo la kwanza, tumshukuru Allahu tabaraka wa taala kwamba mpaka leo tuko katika neema ya afya, lakini vile vile pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukaendelea kuwepo katika vikao hivi vya ilmu, vikao vya kheri, na twaendelea na barnamiji yetu ya masomo ya hapa Markazu Salihin Al-Islami katika kitabu chetu hichi cha Intabih Dinuka fi Khatar, zinduka dini yako iko katika hatari. Na katika somo lililopita, somo la tatu, tulisoma masala mawili ambayo kwa ufupi yalikuwa yakisema, lilikuwa suala la sita na la saba. Lilisema suala la sita, bimadha yastadillu man yaqsimu ilma tauhid, ni kwa kitu gani anatolea dalili yule mwenye kuigawanya elimu ya tauhid. Na tulishasema ya kwamba wako katika ndugu zetu wanaoigawanya tauhidi kwa mafungu mangapi? Matatu. La kwanza ni tauhidu ar-rububiyya, la pili ni tauhidu al-uluhiyya, na la tatu ni tauhidu al-asma'i was-sifat, ambapo itikadi hii sio itikadi ya ahlu sunna wal jamaa, bali ni itikadi iliyozushwa. Wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Na ndio maana tukasema itikadi hii ni bid'atu dalalah. Sasa dalili ambazo wanazitoa wanapogawanya nzipi? Tukatoa dalili yao mojawapo ni ile ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, na nyingine yake tulipoa mbili, wala in sa'altahum. Sawa sawa. Lakini pia katika suali ya saba tukazijibu hizi dalili mbili, na kama kuna zingine zote zinao majibu yake, lakini hapa tuko katika hali ya kufupisha kwa sababu ni somo hili, hatuwezi kutia kila kitu. Na wao wanapotoa tauhidur rububiyya katika hizi aya, si kwamba Mwenyezi Mungu ndo aliyetoa, ni istintajat. Istintajat maana yake ni kutolea natija. Ukakisoma kitu kisha ukasema natija nitakayoitoa hapa ni hii na hii na hii. Ni istintaj, yani yastantijun. Hata ukisoma katika baadhi ya vitabu vao utaona wakiandika madha yustantaju min hadhihi alaya, kutolewa natija gani hapa. Sawa sawa. Kwa ajili hiyo tukazijibu kwamba hizi istintaji zao hazisimami, kwa sababu ma naabuduhum, mbele Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Hakuna hoja hapo, manake wameitwa makafiri, hawawezi kuwa na tauhid hao. Na ile wala in sa'altahum, Mbele Mwenyezi Mungu akasema fa anna yufakun, na mengi zaidi tulikuwa tushatanguliza katika darsa iliyopita. Leo tuanzia katika sin ya 8, as-sualu thamin, suala la 8, ambalo suala hili linasema hal sahihun, je ni sahihi, anna al-kuffara, kwamba makafiri, muwahiduna, kuna wao utaifuta, muwahiduna tauhida rububiyatin, ni wenye kuwa na tauhid, tauhidu rububiyya, wa ghairu muwahidina tauhida uluhiyatin, na sio wenye kuwa na tauhidu aluluhiyya. Ni kweli? Kwa nini suala hii imekuja hapa kutaka kujua ni sahihi? Kwa sababu wao wanaitakidi hivyo na wanafunza hivyo, na wameeneza katika dunia muqarraratu tauhid, sawa, kufundisha watu tauhidi, tauhidi ambayo sio tauhidi ambayo wanazuoni waliopita nyuma kina al-Imamu As-Sanusi na wengineo walioandika katika tauhid hawakuyatia masala hayo, kwa sababu ni mambo muhdatha, yamezushwa. Sawa. Je, ni kweli makafiri wana tauhidu rububia kama wao wanavyosema, lakini hawana tauhidu al-uluhiyya? Nikumbushe tena kidogo, tauhidu rububia ni kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuumba, kuruzuku, kufisha, kuhuisha na kila kitu kwa ujumla. Kukiri hivyo ni tauhidu ar-rububiyya. Kwa hiyo ndugu zetu wanasema kwamba makafiri walikuwa wakikiri hivyo. Tauhidul uluhiyya walikuwa hawana wale makafiri. Kwa nini? Kwa sababu tauhidul uluhiyya ni kumwabudu yule uliyekiri kwamba yuwafanya kila kitu ambaye ni Allah. Hawa makafiri walikuwa wakikiri Allah yuwafanya kila kitu, kwenye kuabudu wanaabudu kitu chingine, wakawa wana rububia lakini hawana uluhiyya. Hii maneno ni sahihi? Mwenye kitabu anatuambia lau kana alkufaru walmushrikuna, lau wangelikuwa makafiri na mushrikuna, ya'tarifuna bi anna Allaha, wanakubali, kwa lugha nyingine wanaitarifu kwamba Mwenyezi Mungu huwa alkhaliqu, ndiye mwenye kuumba. Lama jaa khitabuhum, isingelikuja kuhutubiwa kwao fil Qur'ani, katika Qur'an, biqaulihi, kwa neno lake Allahu tabaraka wa taala aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Mwenyezi Mungu asingeliwahutubia hivi. Aya hizi mbili zilizoko katika Suratul Ghashiya, Mwenyezi Mungu awahutubia makafiri wote. Kuna wawul jam'i pale, afala yanzuruna, sawa sawa. Yanzuruna ni af'alul khamsa, si ndio? Ambazo hurufaishwa kwa thubutu nun, sawa sawa. Wao ni fa'il. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawatizami hao makafiri wote kumtizama ngamia namna gani ameumbwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu awatake wamtizame ngamia? Kwa sababu wakimtizama ngamia watatambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya kila kitu. Ndugu zetu wanasema wale wanatambua kwamba Mwenyezi Mungu yafanya kila kitu, lakini aya hii inakataa, hawatambui. Kwa sababu lau watambua wasingeliambiwa mtizameni ngamia namna gani ameumbwa, kwa kuwa wakimtizama watatambua kwamba Allahu ndio anayefanya kila kitu. Hebu tuitafsirini kwa pamoja. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Afala yanzuruna, hela hawatizame, ila al-ibili, kumtizama ngamia, kaifa khuliqat, vipi ameumbwa, wa ila samai, na kuzitizama, kaifa rufiat, vipi zimeangatishwa. Mwenyezi Mungu awahutubia hivi kwa kuwa hawatizami. Si kweli kwamba mtu anayetizama mbingu Atakosa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyefanya kila kitu. Huyo hana akili timamu. Ukitizama mbingu zilivyo bila ya nguzo, utatambua Mwenyezi Mungu ndio alofanya kila kitu. Ukimtizama ngamia namna alivyo, anavyoweza kustruggle kule jangwani, siku kadhaa hajatia riziki wala anavyoweza kujiwekea akiba ya chakula kwenye kororo lake, kisha ikawa yatoa kidogo kidogo mwenyewe akila, yatoa kidogo kidogo mwenyewe akila, kila wakati ngamia yatafuna, hata mahali pasipo na nyasi utamwona yeye afanya nini? Huyu Mungu aliyemwezesha hivi ndiye aliyefanya kila kitu. Hebu mtizameni ngamia muelewe. Tuelewana sio? Ngamia ni katika wanyama ambaye hastarehe na mamake kabisa. Wanyama wengine wote atazaliwa na huyo mama na baada ya muda atastarehe naye, ila ngamia astarehe na mamake. Na mtu akimfanyishia hivyo, akamfunga macho, akamstareheshia na mamake bila mwenyewe kujua kwamba ninastarehe naye mamangu, akifungua macho akajua, basi humwekea kisasi yule aliyemfanyia hivyo. Siku atakapokuja kumpata atamkanyaga kanyaga mpaka mmalize. Humhifadhi haswa kwamba fulani ndiye aliyenifanyia hivi, basi sawa sawa, mimi na yeye tutapambana. Iko siku kija mkikutana atakumaliza. Nini? Kwa sababu tu wewe ulimsababishia afanye kitu ambacho ngamia hafanyi. Ngamia ameumbwa maumbile ya ajabu. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu alipoambia mtizameni, ni wamtizame alivyoumbwa tu hivyo, ama wamtizame alivyoumbwa ili wamtambue muumba? Ni nini maana yake? Wamtizame alivyoumbwa ili wamtambue muumba, kwamba huyo muumba ndiye aliyewaumba na wao na ndiye aliyeumba kila kitu. Lakini walipokuwa hawakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wa kila kitu na nini, Mwenyezi Mungu akamwambia mtizameni ngamia, kumaanisha kwamba hawa watu walikuwa hawana hiyo inayodaiwa inayoitwa tauhidu ar-rububiyya, hawana. Na mfano mdogo nilikuwa nimewapa mtu mwenye watoto wawili, mdogo amtambua baba mama, mkubwa yukataa. Baba akamwambia ule mkubwa, we humwangalii huyu mdogo anavyotutambua sisi? Maana yake ni nini? Na wewe ukimtizama anavyotutambua, na wewe pia urudi ututambue. Kwa kuwa hututambui, imebidi tukupe mfano, mtizame huyu kwanza, kusudi ukimtizama yeye labda utapata kututambua sisi. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa tauhidu ar-rububiyya ambacho makafiri walikuwa nacho. Na aslan tangu mwanzo neno tauhid alafu useme ni kafiri, tayari ni tanakudh hapo. Haiwezekani umwambie mtu una tauhid halafu tena urudi umwambie wewe mkafiri. Sawa sawa. Kwa hiyo si sahihi, ndio jibu la lile swali. Si sahihi kwamba eti walikuwa na tauhidu ar-rububiyya lakini hawana tauhidu. Si sahihi maneno hayo, na dalili hiyo haitoshi kwamba si sahihi, na hatuwezi kuweka dalili zote, hatuwezi. Lakini tukiwa katika darsa za misikitini tutaweza kuweka madalili magharibi mpaka ishai, kuzungumzia tu kwamba hakuna, si sahihi kwamba makafiri walikuwa hawana tauhidu ar-rububiyya, yani wanao rububiyya hawana uluhiyya. Hapa tutataja kidogo kulingana na kitabu zilivyopangwa na kwamba pia ni somo hili fupi ambalo twali rekodi. Dalili hiyo ya kwanza yaonyesha kwamba si sahihi. Dalili ya pili, walama nazala, na isingelishuka, fil As ibn Wail, katika Al-As ibn Wail isingeshuka kwake nini hiyo? Qaulullahi, neno la Mwenyezi Mungu, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, katika suratu Yasin. Kuna bwana wakati wa Mtume alikuwa akiitwa Al-Asi ibn Wail. Al-Asi ibn Wail. Huyu bwana alikuwa katika watu wanaompinga Mtume sana sallallahu alayhi wasallam, sana sana, kiasi cha kwamba Mtume siku moja Amepishana naye njiani, yuko yeye na Abu Jahl, wakamtolea Mtume maneno fidhuli sana, na Mtume anyamazi, asiwajibu chochote, akanyamaza kimya. Lakini alipoondoka Mtume, alipokuwa katika dua zake, aliomba dua, Allahumma sallit alayhi shaukatan min ashwaki al-ard, E Mola, msalitishie mwiba katika miba ya ardhini, mjalie adungwe na mwiba. Al-As ibn Wa'il huyu alidungwa na mwiba kwenye mguu katika tembea tembea zake, kuna mwiba ulimuingia. Mwiba huo basi, guu limeanza kuvimba, guu limefura, guu latoa maji, guu latoa harufu. Mwiba huo aloombewa dua na nani? Na Mtume. Guu limeanza kukauka kitandani mpaka akafa kwa hilo guu linalomuuma. Sasa mpaka Mtume kumwombea dua, ya Rab, mpe mwiba umdunge. Alikuwa ni mtu ambaye amfurahisha Mtume, ha? Kwa hiyo amfurahisha, bila shaka alikuwa ni mtu ambaye lakini amuudhi Mtume. Lakini bahati nzuri alizaa watoto wawili masahaba. Unapomsoma sahaba aitwaye Amr ibn al-As, Amr ibn huyo As babake Amr ndo huyo Al-As ibn Wa'il. Unapomsoma sahaba anaitwa Hisham ibn al-As, Hisham ibn al-As, huyo As babake Hisham ndo huyo Al-As ibn Wa'il. Tuelewana vizuri? Katika baadhi ya riwaya ni kwamba inna a'tainaka al-kauthar, pia yeye ni miongoni mwa sababu, yeye ni katika baadhi ya sababu nuzul zinazotajwa, sababu pia yeye alikuwa akimuita Mtume al-Abtar, mwenye kukatikiwa na kizazi, baada ya kwamba Mtume alikuwa mfiliwa na mtoto wake. Kawaambia watu mwacheni bwana, akifa na yeye story yake yule ni abtar yule. Ikashuka na ile sura mwisho aisha inna shani aka. Tumefasiri vipi shani aka? Hakika mwenye kukuchukia wewe. Alikuwa yamchukia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Al-Asi, na ziko sehemu zingine ambazo zimemteremkia yeye, ziko nyingine kadhaa. Sasa lau kama makafiri, si ni kafiri huyu? Lau kama makafiri wangelikuwa wakubali tauhidur rububiyya kama tunavyoambiwa, kama kweli, kama ni sahihi, isingelishuka Mwenyezi Mungu aseme hivi. Mwenyezi Mungu amesema nini? Wadharaba lana mathalan, na ametupigia sisi mfano. Wanasia khalqahu, na amesahau umbile lake aliloumbiwa. Wanasia khalqahu, amesahau umbile lake aliloumbiwa. Qala, akasema, ni huyo Asa, man, ni nani ambaye yuhyi al'idhama, ataihuisha mifupa, wa hiya ramim, nayo imetakalika. Nani atakayeweza kuregesha mfupa uwe hai ilhali ule mfupa umetakalika? Kutakalika manake umeoza. Na haya maneno alikuwa yasema, alikuwa ameshika mfupa. Huyo Al-As ibn Wa'il ameshika mfupa, ikawa yofanya hivi. Kisha ikawa mwambia Mtume, wadai kwamba Mwenyezi Mungu mfupa kama huu ataweza kuuregesha tena uwe hai? Wewe wadai hivyo? Mtume alimjibu akamwambia, naam, wa yudkhiluka an-nar, Mungu ataweza kuuregesha na Mungu atakutia motoni. Si alikuwa ni kafiri huyo? Naam, wa yudkhiluka an-nar, Mungu atauregesha huo uwe kama ulivyokuwa na wewe atakutia motoni. Sasa ikiwa mtu yuwakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyofanya kila kitu, twaja mahali petu tunapopataka, kweli mbona aseme nani atakayeregesha huu mfupa? Sio Mungu ndo alifanya kila kitu. Kuna dharura aseme nani atakayeregesha? Kwa sababu kama kweli wewe wakubali Mungu ndo alofanya kila kitu, Mungu ataregesha tu. Si Allahu huwa al-khaliqu wa huwa ar-raziqu wal-mudabbiru wal-muhyi wal-mumit, si ndio hivyo? Ikiwa yuakiri hayo, hakuna haja amwambie Mtume wewe adai Mungu ataregesha hiyo. Mungu aregeshi bwana, hakuna haja. Yeye yajua kwa sababu Mungu ataregesha. Mungu si ndo alofanya kila kitu, si ndo rububia hiyo? Mbona huwa amwambie Mtume Mungu ataregesha kweli? Ina maana anatambua kuna Mungu huyu mtu? Hatambui, hajui kama kuna kitu kinaitwa rububia. Ati yeye alikuwa na tauhidur rububia, kwa hiyo mimi natambua Mungu ndo alofanya kila kitu. Tunapoambiwa makafiri ndo alofanya kila kitu, haya ni madai tu. Haya ni madai tu. Sawa sawa.
Walqadaya ma lam tuqimu alaiha bayinatin abnauha adiyau, ikiwa mmekuja na kadhaya hazina ushahidi, nyinyi mlokuja nazo hayo yenu ni madai. Ndivyo ulama wanavyosema, madai tu. Na kwa kuwa ni madai, tutayapiga na ukuta, tutayatupilia mbali, hayana msingi wowote. Maneno yangu yamefahamika kufikia hapa? Tumetoa dalili hizi kwamba si sahihi eti makafiri walikuwa na tauhidur rububia lakini hawana tauhidul uluhia. Si sahihi kwa sababu ya hizi hoja tunazozitoa hizi. Sawa sawa. Haya, walama qalu, hoja nyingine ya tatu kwamba si sahihi. Walama qalu, na wasingelisema. Walama qalu, tafsiri yake na wasingelisema makafiri kama kweli wana tauhidur rububia, wasingelisema maneno haya ma waqalu, na wakasema ma hiya, haukuwa huu uhai, illa hayatuna dunya, isipokuwa ni uhai wetu wa dunia, na mutu twafa, wanahya, na twahuika, wama yuhlikuna, na haituangamizi sisi, illa dahru, isipokuwa ni ulimwengu. Kama kweli wanakiri tauhidur rububia, maneno haya yasingekuja. Maneno maana yake inasemaje? Walikuwa makafiri wakisema haya maisha tunayoishi jamaa, haya maisha tunayoishi ndo hivi hivi tu, watu kufa, wengine kuzaliwa, si kwamba eti kuna Mungu. Si kwamba eti kuna anayehuisha na kufisha, hakuna hicho kitu. Wama yuhlikuna illa dahru, kinachotumaliza sisi ni hii dunia tu, huu ulimwengu tu. Kwa hiyo kwamba eti sijui kuna Mungu atahuisha, kuna Mungu atafisha, sijui aloumba, hakuna. Sisi kinachotumaliza ni dunia. Yaani kama wale watu wanaosema kwamba dunia ni nature. Kuna wale watu wenye kadio kwamba hakuna Mungu bali ulimwengu ni nature. Umefahamu? Na wale wengine waitakidi kwamba kila kiumbe kilichoko leo kilipita zamani, kiko tena yani round 2 ama 3 ama 4. Waweza ukakutana na jinyoka. Yule nyoka zamani alikuwa ni mtu, alipokufa amerudi tena duniani kama nyoka, lakini zamani alikuwa ni mtu. Waweza una jigorila, zamani lile jigorila lilikuwa ni simba. Sasa ni kana kwamba hawa jamaa walikuwa wakiitakidi ulimwengu ni nature, hakuna mwenye kutuhuisha, hakuna mwenye kutufisha. Na dalili ya hayo ni haya maneno yao, wama yuhlikuna illa dahru, hakuna kinachotuangamiza sisi, yani kutumaliza tukafa, ila ni hunu nini ulimwengu, kwenda mbio hivi, kwenda zile mbio ndo zilokuua. Umefahamu? Na maradhi, yale maradhi ndo alokuua, si kwamba kuna Mungu ndo alioniondoa duniani. Sasa hawa watu ambao wanaona mambo ni nature, kweli tutasema wana tauhidur rububia hawa? Eti wanakubali Mwenyezi Mungu ndo alofanya kila kitu? Mbona hapa wanasema inawamaliza dunia, wasiseme anayetumaliza sisi ni Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hakuna tauhidu arububia. Haya ni madai. Kusema kwamba makafiri walikuwa na tauhidu rububia si ukweli, si sahihi. Hiyo ni hoja yetu ya tatu, aya iko Suratul Jathia. Ya nne, bal jaa alquranu, bali imekuja Quran, yahki lana, yatuelezea sisi, an Firauna, kumhusu nani huyo? Qurani yatuelezea kuhusu Firaun, annahu, kwamba huyo bwana Firauni, yunkiru rububiyata wal uluhiyata, yuaipinga na kuikanusha rububia na uluhia. Firauni ilikuwa zikataa zote mbili. Na hawa wakisema makafiri wana rububia, Firauni ni kafiri ama si kafiri? Si pia naye afaa awe na rububia? Mbona katika Qur'ani tupata dalili kwamba Firauni ilikuwa yazikataa zote? Ama si kafiri? Kama nkafiri afaa pia yeye tuonyeshe dalili kwamba ana rububia? Hakuna, bali tuonyeshe dalili kwamba alikuwa yuapinga rububia na uluhia. Na si kwamba amesema napinga, lakini ukisoma hizi aya ni kwamba hawajui makafiri, wanaambua mambo ambayo hawajui. Ni sawa na wale wanaomwabudu Yesu wakamuita Mungu. Yesu mwenyewe hajui kwamba yeye huitwa Mungu. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahain, katika mwisho wa suratu Katika mwisho nafikiri suratu Ali Imran, wewe umeambia watu wa kuabudu wewe na mamako, ataambia Mwenyezi Mungu, mimi sijaambia maneno, mimi sijui kama in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi, mimi sijasema maneno hayo, kama mmesema ungekuwa wajua ya Rabbi, sababu wewe ni allamul ghuyub. Yesu hajui kamwe. Sasa hawa wanalazimisha makafiro na tauhid rububia, makafiro wenyewe hajui kamwe, na ile mikongoto anaoila atashangaa. Jamaa, tuna rububia vipi sisi tukongoto huku? Sisi tuna kibano, mtatuambia vipi tuna tauhidu? Labda ndugu zetu watasema kwa sababu hiyo haisaidii. Wale makafiri wanaweza kuambia wapi sisi tulisema tuna rububia? Wapi? Tajeni mmoja wetu alisema mimi nina rububia sina uluhia. Sababu ni istintajat khatia za makosa hizi, si za sawa kabisa. Sasa Qur'ani atuelezea kwamba Firauni alikuwa yukataa rububia na uluhia. Wapi hapo? Anasema mwenye kitabu wahuma, na hizo mbili fil haqiqati mutaradifatan, katika uhakika zinachukuana. Yani rububia na uluhia zachukuana, ni kitu hichi kimoja, kwamba eti rububia kando uluhia kando, si kweli. Na bado huja tuendelea nazo tulizoandikiwa kwenye kitabu cha Intabih Dinuka fi Khatar. Si kweli haya maneno, si kweli, na amepotezwa nao watu wengi sana, wengi sana wamepotezwa katika tauhidi hizi na zapigiwa kelele mpaka leo. Juzi mimi niko kwangu kule msikitini juu Marwa, umefahamu, ghafla kuna msikiti jirani uko mbali kidogo, lakini sauti ikawa naipata kwa umbali, upepo ukipiga. Alikuwa yazungumza azungumzia haya tena na kulazimisha kwamba lazima Waislamu lazima uwe na hizi tauhid tatu. Lazima gani? Unajua ukiwa kwenye ile mic pale msikitini wasema ile microphone, halafu watu wameketi wakusikiza, usijiambie kwamba kwa kuwa nasikizwa ninayoyasema yote. Wewe sema umalize, tuswali, tuende sawa sawa. Lakini kama wataka usiamalize hayo, tupe ruhusa tuchukulize. Tutaonekaniwa tunkuja leta fujo msikitini, umefahamu? Wakati hatukuja kuleta fujo, tumekuja kukuuliza. Wataka kuulizwa wewe. Wewe sema umalize tu, anayetaka kukufuata na akufuate. Kwa sababu zamani wanazuoni, na haya maneno ni muhimu sana, wanazuoni walikuwa wakirithisha ilmu. Angalia wewe utasoma kitabu cha mwanachuoni, atakuelezea hadithi, kisha atakupa ile misimamo ya wanazuoni kuhusu hadithi. Imamu Shafi katika hadithi hii amesema kuna jambo hili, Imam Ahmad amesema kuna hili, Imam Abu Hanifa amesema kuna hili, Al-Imamu Malik amesema kuna hili, kisha hakwambii lolote. Maana yake chagua wewe ambalo umeliona hili limeniridhisha, fuata. Hakwambii kwamba lazima ufuate hili la Al-Imamu Abu Hanifa, lazima. Waliopita walikuwa wakiturithisha ilmu. Uchaguzi ni wako. Tulioko sasa twarithishana misimamo, haturithishani nini? Ilmu. Sikwambii kwamba mwingine amesema vipi, mimi nakwambia ninavyosema, ninavyotaka mimi, na nakulazimisha utake vile vile ninavyotaka mimi. Sio kama tuelewana? Sikupatii hiari ya wewe pia kutumia akili yako uchague upendalo, nakwambia na nakulazimisha ufuate vile ambavyo mimi nataka. Haufuati umepotea, haufuati wewe ni mubtadia, haufuati wewe ni zindiq, haufuati utapewa majina tele khurafi, haufuati majina ambayo kwamba hata uslubu wa da'wa pia hauendi namna hiyo. Ule uslubu wa kumuita mtu aingie katika jambo unalolitaka hauendi hivyo. Ile ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana sio kabisa. Hikma hakuna, mawaidha si mazuri. Sasa Firaun alikuwa yuwakataa uluhia na rububia, na hizi mbili ukizipima tuambua mutaradifatani, ni zenye kuchukuana.
Faqala Firaunu, Firaun alisema, Qur'an inatuambia ma alimtu lakum, sijui kwenu, min ilahin ghairi, mola mwingine asokuwa mimi. Sijui kwenu kwamba kuna mola mwingine asiyekuwa. Kilma cha ilah, kilma cha ni katika sampuli wanazozitumia kutoa uluhiyya. Mahali pakiwa na ilah wanasema hapo pana uluhiyya, na ndio maana wakisoma Suratul Falaq ama Nas zile qul a'udhu birabbin nas, ile rabbi wanatoa rububiyya, maliki nas, ilahi wanatoa uluhiyya. Kwa hiyo hapa pana kilma cha ilah, kilma hichi kwao watatoa istintaji ya uluhiyya. Sasa wakishatoa istintaji hiyo, Firauni yeye hajui, aambia watu mimi sijui kwamba mna Mungu mwingine, mimi ninavyojua Mungu ni nani? Mimi sijui. Ndio tukasema yuapinga Firaun uluhiyya. Hajui kama Firauni kwamba kuna Mungu wa kuabudiwa mwingine, yeye ajua ni yeye tu. Ndio maana uluhiyya, uluhiyya ni kumwabudu. Firauni ajua ni yeye. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Waqala katika Suratul Qasas, waqala, na Mwenyezi Mungu akasema tena, ana rabbukumul, kwamba aliyosema maneno hao ni nani? Firaun. Mimi ni Mola wenu wa juu zaidi. Ana rabbukumul a'la, mimi ni Mola wenu wa juu zaidi. Hapo pana kilma cha rabbun ambacho wao watatoa istintaji ya rububia. Kwa kule nyuma Firaun asema hajui Mola mwingine, kwa hiyo hajui uluhia, yajijua yeye, amepinga uluhia. Na hapa yasema mimi ndio rabbukumul a'la, hajui rabbu mwingine, yajijua yeye. Kumaanisha kwa Firauni uluhia ni yeye na rububia ni yeye. Hajui kwamba kuna mtu mwingine, kuna mwingine mwenye kufanya alafu kuabudiwa mwingine. Yeye yajua rabbu ilahu huweza mzungumzia mtu mmoja. Ndio maana tukasema mutaradifatan. Firauni yajua ilahun na rabbun zote za mzungumzia mmoja, ndio maana akasema ilah ni yeye na rabbu pia ni yeye. Ndugu zetu watuambia rabbu kwa makafiri ilikuwa ni nyingine na ilahun kwao ni nyingine, wana rububia hawana uluhia. Hivi ni vitu viwili vachukuana, havina tofauti. Sawa sawa, ilahun ndio rabbun na rabbun ndio ilahun. Lakini pia sikiliza mbele, tumalize na hoja yetu ya mwisho. Walmayitu, na nani huyo? Maiti. Indama yudau fi qabrihi, wakati anapotiwa katika kaburi lake. Yusalu, huulizwa kule kaburini, huulizwa nini? Man rabbuka. Ama hakuna hilo swali? Si tumesoma kwamba tutaulizwa sote? Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyajibu inshallah. Man rabbuka ndio swali la kwanza. Rabbu, tumesema rabbu ya za nini? Rububia, si ndio? Maiti akiulizwa man rabbuka, si kumezungumza rububia? Ilikuwa kufuatia swali la pili, aulizwe nini? Wa man ilahuka. Kwa sababu wewe waweza sema rabbi Allah na ulikuwa ukiabudu makaburi, wewe waabudu vitu vingine, wewe huna uluhia. Wewe ikawa wasema Allahu rabbi, Mola wangu ni Allah, na ukisema hivyo maanake umekiri Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya kila kitu. Yawezekana wewe ukijibu kaburini Allahu rabbi, yawezekana wewe ilikuwa uluhia huna, wewe enda kuabudu mawalii, wachinja katika makaburi ya mawalii, wewe ibada wazipeleka kwa asiyekuwa Allah, wewe hukuwa na uluhia. Basi ilifaa mtu kaburini aulizwe maswali haya, man rabbuka wa man ilahuka, kwa kuwa aweza akajibu rabbi Allah na kumbe hamwabudu huyo nani? Allah. Makafiri, narejelea tena ile aya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wasakhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah, si ndio? Ukiwauliza aliyeumba mbingu na ardhi nani? Allah. Aliyedhalilisha jua na mwezi nani? Si zote watasema ni Allah. Je, Allah walikuwa wakimwabudu? La, wakiabudu kitu. Ina maana walikuwa na rububia, hawana uluhia. Na huyu maiti akiulizwa kaburini, man rabbuka, akijibu nini? Allah. Si yawezekana pia ana rububia bado hana uluhia. Alikuwa apigwe na swali la pili yule, aulizwe waman ilahuka. Lakini kwa kuwa tumesema ni vitu vya chukuana, swali likabakia moja. Ukisema man rabbuka, ukisema rabbi Allah, ni sawasawa na kuulizwa man ilahuka, ukasema Ilahi Allah, kama kujibu hiyo, kwa sababu zote ni kitu kimoja. Ukiulizwa man rabbuka, kama ushajibu man ilahuka, kwa sababu zachukuana. Ndugu zetu wamezitofautisha, lakini mutaradifatan ni zenye kuchukuana, hazina tofauti hizi. Falau kana muwahidan, utaongeza kijialifu hapo. Hii katika vitabu vyetu haina alifu, kosa la tabi'i, alifu na tanwin. Falau kana yani almayitu, falau kana muwahidan, lau angelikuwa ni mwenye kuwa na tauhidi huyo maiti, tauhida rububia, anayo hiyo tauhidu rububia, falimadha yusalu, kwa nini yuaulizwa? Ikiwa kafiri, si mwamesema kafiri ana tauhidu rububia, mbona waulizwe man rabbuka na tauhidi hiyo tayari wao wanayo? Mimi sijui kama wanielewa ninayoyasema, tunafahamiana vizuri. Swali la kaburini ni gani? Man rabbuka. Kama kweli makafiri wana rububia, mbona tena waulizwe man rabbuka? Wao sio shakiri kwamba we Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Sasa swali lililotakikana kaburini kwao ilikuwa ni man ilahuka, wewe ulikuwa ukiabudu nini wewe? Lakini waulizwa ile rabbu, kwa sababu rabbu ndio ilah na ilahu ndio rabbu. Hakuna tofauti baina hizo mbili, na ndio maana hili swali likawekewa vipengele vingi vya majibu ili mtu aweze kuelewa kwamba si sahihi wanapodai kwamba makafiri walikuwa na tauhidu rububia lakini hawana tauhidu al-uluhiyya. Hao maneno si sahihi ndugu zangu kabisa. Kumewekwa dalili ya kwanza afala yanzuruna, kukawekwa dalili ya pili wadharaba lana mathalan, kukawekwa dalili ya tatu waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, kukawekwa ya nne ma alimtu lakum min ilahin ghairi, pamoja na ana rabbukumul a'la, kukawekwa na hii ya mwisho ya tano man rabbuka, ili tu ikufungukie wazi ya kwamba hakuna tofauti ya rabbun na ilahun kama vile walivyoiweka wao, na vile vile ikufafanukia ya kwamba si sahihi. Kimsikia mtu yasema na aseme tu, kwa sababu katika uzuri wetu sisi anayesema twampa nafasi akafanya nini, akasema, lakini si sahihi aliyoyasema, si sahihi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kwamba si sahihi. Hakuna kwamba makafiri walikuwa na tauhid rububiyya. Tauhid ni kalimatun wahida, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Ukikubali hilo, ukishalisema, moyo wako twamwachia nani? Allah. Tuelewana? Mungu ndo atakaye kuhukumu siri yako. Lakini kwetu ukituambia hivyo basi. Na niliwaeleza yule sahaba alimfukuza mtu na upanga atakumuua, ashhadu an la ilaha illa Allah, na akamuua hivyo. Mtume alikasirika alipoelezwa, akamwambia umemuua baada ya kupiga shahada. Ya Rasulullah, alisema kwa kuogopa upanga. Ulimpasua kifua ukajua amesema kwa kuogopa panga? Kwa sababu kwetu sisi akishapiga shahada Muislamu huyo, wewe kumhukumia ndani ya moyo hiyo mwache Allah, kwa sababu yeye ndio alimul ghaibi wa shahada. Insha Allah taala, nilipenda leo, nilitaka tusome maswali mawili lakini haikuwezekana. Tutakoma na hilo swali la 8. Neno la mwisho nitakalomaliza nalo ni kwamba kuanzia tulipoanza darsa yetu ya kwanza mpaka hii ni tumeizungumzia tauhidur rububiyya na kuibatilisha na tauhidul uluhiyya na kukataa kwamba tauhidi ni moja, hizo mbili hakuna. Kuanzia swali ya 9 tutakuwa tuingia kile kiganyo cha tatu, tauhidul asma'i wasifat, na nilikuwa kila tukizungumza nawaambia hii itakuja, kwa inshallah itakuja katika darsa inayofuatia. Lakini kufikia hapa tuelewe hakuna rububia, hakuna uluhia, na si sahihi mambo hayo, na Mwenyezi Mungu na mtume hawayajui, hawajayasema, na ni bid'atun dalalatun. Sawa sawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.